Fika pale. Member ajui, Mr. Speaker. Na mimi nataka niulize swali, Mr. Speaker. Tunaambiwa hapa Bob James Aggrey Orengo alikuwa na mapanga. Nataka muingie kwa katiba mniambie ni sheria gani inasema mtu asitembee na panga.
Wewe
Quote hiyo, quote katiba,
Haya, niambie.
Panga kuna nini? Panga.
quote katiba saizi uniambie.
Panga ni silaha ndugu yangu, panga ni silaha ndugu yangu.
Wewe ongea na simu.
Panga ni silaha. Usikuje
Okay, endelea,
Nataka uingie kwa
kututengeneza
endelea.
katiba.
Endelea, endelea.
panga ni silaha.
Unapo uniangalia hapo kwa katiba.
Kutembea na panga. Wamasai, Wamasai peke yake bwana.
Cheki, cheki, cheki.
Eh,
Wacha, wacha.
Wacha endelee, tutamcontradict.
Yeah.
Endelea.
Sasa nataka muangalie hiyo ni mnisomee saizi. Mr. Speaker, nataka niingie pale Homa Bay.
Order, member.
Order. Nataka niingie pale Homa Bay, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya ni yetu na sisi wote tunaipenda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tuko na NIS, tuko na DCI, tuko na IPOA na tuko na NCIC. Mr. Speaker, hawa watu tunawalipa pesa. Wanalipwa pesa na ushuru ya mraia, Mr. Speaker. Kama it's true Bob James Aggrey Orengo alipanga goons, ni kazi yenyu mchunguze au watu washikwe, Mr. Speaker. It's not all about one term ama two term. Hii ni kuhusu nchi yetu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hao watu wote uchunguzi ifanywe, hao watu wote washikwe, Mr. Speaker. Tuache kuambiwa nani alifund nani.
Yaani babu amezunguka
Tumeambiwa Peter Kaluma amekuja na report akatuambia kuwa kuna polisi walipokea mlungula, Mr.
Si alitoka huko.
Speaker. Those police should be arrested. Kama kuna ushahidi ikuja watu washikwe. Kama polisi unaanza unachukua hongo, Mr. Speaker. Wewe ni polisi unachukua hongo ya mtu wa one term. Your work is to protect us.
Sijaiona.
Si kuchukua hongo, Mr.
Nani ile alimdis?
Speaker. Mr. Speaker, mimi juzi nilikuwa nawaambia hapa hawa polisi wanalipwa pesa mshahara ya chini, Mr.
Hiyo siasa ya nini Mungu.
Speaker. These police officers are being paid 17,000, Mr.
Naona siwezi piga siasa kali.
Speaker.
Ongea tu
Hii pesa haitoshi karau.
hata mahali unaweza ingia mahali.
Akarau aongezwe pesa ndio acha kuchukua hongo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii ni nchi yetu na nchi tunaipenda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka niingie hapa Mlima Kenya. Kuna mambo Gachagua ameongea akisema kuwa kuna wheelbarrow imetokezea mahali, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tunataka Gachagua tusikie vizuri. Gachagua, ulitupata one term. Wewe Gachagua ulikuwa two term ukituangesha, ulikuwa huko two term ukituangesha, Gachagua. Gachagua, wewe ulikuwa baadhi ya watu ambao waliua vijana wetu pale kwa maandamano, Gachagua. Gachagua, hiyo mambo hatujasahau, Gachagua. Gachagua, pale Mlima Kenya nasikia wewe unataka tu ikuwe DCP. Ule mtu ambaye aendani na matakwa yako unaanza kumwekea propaganda. Gachagua, I'm telling you, ile mambo ambayo William Ruto alikutoa kwa uongozi haijatosha. Sisi kama one term supporters, we are going to make you nobody. Nimesikia, Mr. Speaker, Gachagua ameenda high court, ameenda kwa appeal. Ameenda kwa appeal kesi yake. Anataka kuwa yeye bado akuja kuwa kama presidential candidate. Mr. Speaker, Gachagua ni mtu binafsi, ni mtu ambaye anajitakia yeye peke yake. Mbona watu wengine wasikuwe viongozi? Kwani Gachagua yeye ndio nani Kenya? Mtu mkabila, mtu fake, nobody. Gachagua, mimi kama mtu wa one term hapa Bunge la Mwananchi Embakasi chapter, nakwambia wewe ni nobody na wewe ni no term, hautaikuwa kiongozi, wewe ni mtu hatuwezi kupigia kura, Gachagua. Wewe ni mtu ambaye tumeona mambo ambayo umefanyia Raila Amolo Odinga kwa uongozi. Hatuwezi kupea uongozi Rigathi Gachagua. Lakini mimi nakitu ambayo nitaambia Wakenya, Wakenya tulinde nchi. Hii nchi ni yetu. Tuache kufuata mambo ya hawa viongozi. Hawa viongozi watupoteza, Mr. Speaker.
Sawa.
Either one term ama two term, tupendane tu, Mr. Speaker. Hawa viongozi waache kutupoteza. Hii Kenya ni yetu, tuipende, tuwe kama mandugu, Mr. Speaker. Haiti ilianza vivi hivi, Mr. Speaker. Wanajeshi wetu walitoka hapa kwenda kupigania Haiti, Mr. Speaker. Hatutaki wanajeshi watoke Haiti wakuje kutupigania Kenya, Mr. Speaker. Asante sana.